Utalizia uwe wangu wa maisha, nitakufanyia kila kitu ambacho unachokitaka.
Ishia hapo hapo, usijibu kitu. Ishia hapo hapo. Oya. Swali limepata jibu, si ndio?
Yeah.
Lakini huyu bwana tunataka tumfahamu kinagaubaga, kwa nini yuko single sasa hivi? Huyo mtoto yuko wapi? Yuko naye, yuko na ule bibia. Sasa tukaangalie profile yake ya mahusiano, alafu tutarudi hapa. Tunaomba tusipoteze Queen. Kumbuka, Brightness anatoka.
Queen anaingia.
Twende, Brightness anatoka.
Hey, Brightness anatoka. Queen anaingia.
Queen anaingia.
Oyo.
Hey, I love this game, man. Twende tuangalie profile yake ya pili.
Napenda kuwashukuru Mr. Right kwa sababu leo hii nimeondoka na kipenzi cha moyo wangu, mwanamke wa moyo wangu. Na nipo hapa kwa ajili ya kubashiri zawadi kutoka Frame. Nadhani ndio hivyo, nadhani muda mwafaka kuchukua zawadi sasa.
Kadi yangu imeandikwa jaribu tena.
Kadi yangu imeandikwa earphone USB charge.
Kadi yangu imeandikwa USB charge.
Haya, umeona kilichojiri kwenye booth ya Freme kati ya bwana Sidi na bibi Wina. Hey, hey. Sasa anakuja wa pili. Sidi ameondoka na mwenzake. Wa pili anapokuja peke yake ataondokaje? Mimi sielewi. Tumpigie makofi ya kutosha Mr. Right number 2.
Yeah.
Mr. Right number 2. Number 2.
Maisha yangu juu juu, moto wa kifuu, bila wewe siwezi.
Number 2. Number 2. Number 2. Number 2.
Amna kitu nachofanya unakosea, kila kitu naona unapatia. Kuna muda nashindwa kuelewa, mapenzi ndo yamenizidia.
Hello. Oyo. Hello.
Hello, Mr. Right, kila kitu naona uko right.
Hello. Hello. Salimia warembo, salimia warembo.
Hello, Mrs.
Ah.
Right, kila kitu naona uko right.
Hello.
Hello, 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 Mr.
Hey.
Right. Hello, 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 Mrs.
Hello.
Right. Hello, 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 Mr.
Hello.
Right.
Yes.
You be my one in my life. In my life, you're my sunshine. In my life, you're my light.
Jamani. Hey.
In my life, you're my sunshine.
Garabi.
Hey.
In my life, you're my destiny.
Yes.
Moyo unaruka juu juu, ukikuona unafurahi, sababu we number one.
Hey, nikajua
Hey.
Mbayo wewe njoo nikutume, upeleke salamu kwa yule,
nimesaulika alafu sasa hivi.
Yeah.
mwambie nampenda.
Mwambie nampenda.
Oh, oh, oh.
Oya, pigeni makofi, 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 makofi. Bro, ni confidence ulionayo ama miwani inakusaidia?
Yes. Naweza pia nikavua.
Toa viatu.
Oyo. Oyo, oyo.
Yeah. Oi, Neema.
Yes.
Umepokea hagi la Mr. Right number 2.
Nakwambia nimeliona, yani kwanza amekuja kitofauti mwenyewe, hajasubiri kupewa maagizo sijui nini, yani yeye kafika, toa salamu kwa kila mtu. Sio shida zake kabisa hizo. Makofi kwake. Yeah.
Pengine hii confidence aliyokuja nayo inaweza kumsaidia akafika mbali.
Kabisa, yani kuna, lakini unaona mtu kama bibi harusi nilitegemea wewe anachekelea vizuri kwa sababu labda ndo mume huyo kashafika.
Ah.
Eti mbona umekaa kinyonge nyonge?
Unajua nataka mume, so mtu kwa ajili labda ya kupiga naye picha, hapana.
Unataka kutuambiaje? Unataka kutuambiaje?
Hamna tu, ila bado.
Bado. Twende kwenye reactions Garabi bwana.
Oya, tunahesabu wote kuanzia 3.
Brightness. Mambo za kwako.
Poa. Nzuri.
Umemuona? Tuambie kwanza umeona nini cha ngoja nisimame hapa sehemu ya wina. Tukae, he?
Cha kwanza mimi nimependa ana confidence, alafu yani yupo mchangamfu. Sasa subiri tuangalie profile yake.
Ai. Namna hiyo. Yaani nimewapenda leo, yani wanavyoenda kwa swaga hizi. Yaani na yeye tusubiri tuone. Haya sasa.
Martha, unamwangalia sana Mr.
Yes.
Right number 2. Yaani anamwangalia Brightness kule, lakini macho yako yapo kwa Mr. Right number 2 na hata haujamwambia.
Namwangalia jinsi anavyoongea, alivyoingia, lakini mimi sio vitu vyangu.
Sio vitu vyako.
Kwa hiyo ni ndio maana naviangalia, yani labda atanishawishi.
He? Mbona watu na vitu vyao jamani? Watu wana vitu vyao.
Jamani.
Eh? Mtetezi. Ukisema vitu sio vitu vyangu ama ni vitu vyangu. Vitu gani hivyo?
Unajua wanawake kila mtu ana choice yake. Kuna mwingine kama hivyo anapenda mwanaume slim, mwingine anapenda mwenye kitambi, mwingine Martha maybe anamsubiri mzee mtu mzima ambaye amemzidi umri, mwenye kitambi chake, ambaye atakaa mfupi, mnene, mweusi hivyo.
Fupi.
So mahandsome. Kwa hiyo unakuta mahandsome kama hao Martha hawawezi.
Sio vitu vyake.
Yeah, sio vitu vyake.
Alright, sasa nafikiri baada ya kupata reaction na Brightness pekee yake ndiye pekee ambaye amemuelewa, amemzimia huyu bwana baada tu ya kumuona. Sasa huyu bwana tuweze kumjua basi, si ndio eh? Tumjue profile yake. Twende tuangalie profile yake, alafu tarudi hapa kuna reaction kutoka kwa warembo. Karibu.
Majina naitwa Majid Babu, ni kijana mwenye umri wa miaka 26. Ni baba wa mtoto mmoja. Kazi yangu najishughulisha na uuzaji wa magari. Pia ni mtu wa pwani, mzao wa Unguja.
Tupige makofi bwana Majid. Leo wanakuja watu hapa tayari washataga huko siku nyingi. Alitoka wa kwanza bibi Wina akaenda kulea watoto wa mwanamke mwenzake. Je, kama yule ameenda kulea watoto wa wanawake wawili, eti Esther, mmoja atakushinda kweli? Eh? Queen, mtoto mmoja atakushinda kweli? Licious, mmoja atakushinda kweli? Eti Nasma, mtoto mmoja ndio atakushinda?
Kwanza nataka niwakumbushe hapo, unajua ile oh baby, mi wa pwani mzao wa Unguja. Oh baby. Penzi. Mtoto ni wa pwani mzao wa Unguja. Hayo mambo ya kulea ni shida ndogo ndogo sana. Mko uwanjani, fanyeni yale ambayo mnayaona yako sahihi na moyoni, lakini kijana nimempitisha kwenye Golden Book, amejaa, ana taradad.
Yumo.
Thank you, thank you.
Haya jamani, kwa ajili ya reaction, je,
Upo tayari?
haya semeni tupo tayari kama mpo tayari.
Tupo tayari.
Sema tupo tayari.
Tupo tayari.
Atuhesabu, zima taa tuangalie reaction. Zima taa, zima taa tuangalie reaction. Atuhesabu hapa. Zima taa.
Hey, hey, hey.
Zima taa. Brightness kaondoka.
Ah, ah.
Oya, hii inaitwaje?
Jamani, jamani.
Neema.
Yes.
Unaambiwa Brightness anaondoka, Queen anaingia.
Kaingia.
Twende. Nessa anaondoka.
Brightness anaondoka. Queen anaingia.
Twende.
Oyo.
Wewe.
Oyo.
Mtetezi, zungumza na Queen.
Queen, unajua wanawake ambao tuna uthubutu wa kukubali kwenda kulea watoto wa wanawake wenzetu, tuna nafasi yetu mbinguni.
Oyo.
Special.
Oyo.
Yaani hilo huwa halina mjadala. As long kwamba utakuwa umekubali kutoka moyoni, mimi ninachojua utaenda kuwa mama bora. Yaani hakuna cha kuongeza kwa sababu kama alivyosema dokta, mzawa wa Unguja, Yuko tayari yeye, basi tunakusikiliza wewe, usiniangushe baby. Sawa.
Kwani Queen mwenyewe anasemaje?
Kabla sijaona profile yake ya pili, naweza nikamuuliza kitu kwanza kama akiridhia.
Karibu. Karibu.
Mimi na mtoto mmoja na yeye ana mtoto mmoja.
Yes.
Yuko kubali kulea mtoto wangu kama mimi nilivyokubali, au yeye atapenda yeye kama yeye mtoto wake?
Wanasema mtoto wa mwenzio ni wa kwako. Mimi nipo tayari kwa kila kitu. Kama utalizia uwe wangu wa maisha, nitakufanyia kila kitu ambacho unachokitaka.
Ishia hapo hapo, usijibu kitu. Ishia hapo hapo. Oya. Swali limepata jibu, si ndio?
Yeah.
Lakini huyu bwana tunataka tumfahamu kinagaubaga kwa nini yuko single sasa hivi. Huyo mtoto yuko wapi? Yuko naye, yuko na ule bibia. Sasa tukaangalie profile yake ya mahusiano, alafu tutarudi hapa. Tunaomba tusipoteze Queen. Kumbuka Brightness anatoka.
Queen anaingia.
Twende, Brightness anatoka.
Hey, Brightness anatoka. Queen anaingia.
Queen anaingia.
Woyo.
Hey, I love this game, man. Twende tuangalie profile yake ya pili.
Kuhusu mahusiano, nilishaishi na mwanamke zaidi ya miaka 3. Baada ya kuishi na mwanamke zaidi ya miaka 3, sikubahatika kuendelea naye mpaka hivi sasa. Tuli break up, tuliachana kwa sababu ya kazi zangu ambazo nazokuwa nafanya. Mimi ni mtu wa kusafiri safiri, sio mtu wa kukaa nyumbani. So napokuwa nasafiri naweza nikakaa wiki, wiki mbili, wiki tatu kwa sababu ya kazi yangu ya uuzaji wa magari. Nikirudi nakuta mwenzangu amenuna, amekasirika, hatukai vizuri, hatuwezi kuzungumza lugha moja mimi na yeye. Akaona aondoke, kaniachia mtoto. Mpaka sasa hivi mtoto nipo naye, lakini huwa anakujaga kila weekend anamchukua mtoto, kaa naye.
Alikuta message ama nini ilikuwaje?
Hajawahi kukuta chochote kile kibaya.
Kwa hiyo aliamua tu kuondoka.
Pia aliamua tu yeye mwenyewe kuondoka.
Na mtoto akaondoka naye.
Hapana.
Mtoto alikuachia.
Mtoto aliniachia, yes.
Okay, mawasiliano bado yapo baina yako na yeye.
Mahusiano kwa sasa hivi sipo naye, lakini huwa kuna muda anakuja, namuona mtoto anamchukua, anakaa naye siku moja, siku mbili, anamrudisha. Yeye ana mahusiano yake mengine.
Hapa hapa da.
Ya hapa hapa da.
Hapa hapa. Okay.
Yes.
Queen kuna jicho amemwangalia wakati anajibu kwamba mama mtoto anaendaga kumchukua mtoto siku mbili, siku tatu. Sasa Queen uko ya nini mama?
Alafu watu wenyewe wameachana Januari tu.
Eh?
Akifikiria watu wameachana Januari.
Januari tu.
Akifikiria ni hapo Januari, unahesabu mwenga, mbili, shasha unaona huyu kuna lolote jambo.
Lakini tusimjazie, labda mwenzenu kayatafakari yote hayo na bado yuko tayari kwenda kulea mtoto wa mwanamke mwenzie, ili akiwa anakuja kumchukua anawaacha wao wanapata some privacy.
Na kuna uwezekano mwingine anaongezeka hapa. Queen ameingia na mwingine anaingia tena.
Yes.
Tupate mtanange hapo wa kutosha. Okay, sawa. Jamani, mko tayari?
Ndio.
Mko tayari? Zima taa, zima taa, tuangalie reaction. Zima taa.
Zima taa, zima taa, zima taa.
Zima zima taa.
Queen, kona ulikuwepo namna gani?
Be.
Unataka kutuambia nini?
Yaani natamani kulia, si kucheka.
Kwa nini?
Maana neno la kuja anamchukua alafu anaondoka, yani nahisi siku atakapokuja nikute, nahisi ruti zitakuwa nyingi sana. Kwa hiyo naogopa mno, maana mi na hasira, yani naweza nika
Mtetezi, unaweza kuturudishia queen wetu.
Nipo Queen. Unajua mi kwanza kiukweli, yani mwanamke usipojiamini unanikera. Yani unanikera. Yani kwa nini hujiamini? Yani kwa nini unahisi kama aliweza kuachana leo, kwa nini unahisi anaweza kukutoa? Yani wewe ukiingia unatokaje? Mimi binafsi sijawahi kuachwa.
Wewe.
Yani sijawahi kuwa. Kwa hiyo anapotokea mtu akala, yani huyu atakuja sijui yani kivipi? Yani kivipi? Wewe unaingia, wewe ndio unaingia sasa. Wewe ndio utakayesema bwana, hebu tukae chini. Huyu mtoto tunamfanyaje? Achague moja. Either aende au abaki. Mambo ya kuchukuliwa na kurudi sitaki. Sijui hivi na hivi. Mnakaa mnayazungumza, mbona ni vitu ambavyo vinawezekana kabisa. Yule ambaye utampata straight away kwamba mama huyo baby mama yake hautamuona, labda awe amekufa. Lakini kama yupo na mtoto yupo, obviously lazima kuna siku watawasiliana, kuna siku itakuwa hivi. We baba mtoto wako hamuoni mtoto wake, hamwasiliani. Sasa hayo ni maisha yako binafsi, lakini watu waliozaa mwisho wa siku kuwasiliana lazima, sababu hawajaunda mnyama, wameunda mtu. Sawa? Wewe unachotakiwa ni kujiamini. Wewe ingia kama mwanamke kwamba mimi ndo naingia na nikiingia sitoki, yani ni wewe tu. Mama utazunguka, lakini mimi ndo nipo. That's it. Cha msingi kikubwa nitakachokushauri, ukifika mle ufanye mchezo na wewe unafyatua, afu tutajua wa kwanza au wa pili. That's it.
Mtetezi, maneno unaona anamwingia kwa uzuri sana Queen. Yaani mimi nimekuacha wewe ongee na Queen na maana yangu. Na umezungumzia pale kwamba baby mama akiwepo, hauwezi kuzuia, utamuona tu, si ndio? Utamuona tu. Sasa Queen, maneno yamekuingia vizuri. Umemwelewa mtetezi?
Nimemuelewa mtetezi.
Kabla hujamjibu mtetezi, mtetezi, tupe wewe experience.
Mimi kote nilikopita kuna mabebi mama jamani, na hawajawahi kunisumbua na hawatakaa wanisumbue.
Wewe.
Yaani hawatakaa. Either uwe muigizaji, uwe mwimbaji, shughuli zako utazileta kupitia sanaa yako, dadako utanikuta na nikiingia sitoki, labda mtaamua.
Wow! I like that.
Sawa.
Queen. Sasa swali linakwenda kwa Queen. Je, hapajasikia vizuri jamani Queen, je?
Twende kabisa. Je, upo tayari?
Liwalo na liwe jamani.
Oyo.
Hey!
Hey.
Oh!
Hey.
Hey!
Hey, hey.
Hey! Yes! Jamani, liwalo
Naliwe.
liwalo.
Naliwe. Jamani, wakati haya yanaendelea ya liwalo na liwe, kuna watu wamekaza, kuna watu wanamwangalia Queen, wanamwangalia kijana, wanamwangalia mtetezi.
Neema.
Mima, mbona umekaza hivyo sana? Wewe hutaki kwenda kudili na baby mama drama afu waonyeshe kwamba mimi nikiingia sitoki.
Kwa upande wangu siwezi, ila tu kwa kumshauri Queen kutokana yeye ana mtoto na shemeji naye ana mtoto, kwao ipo sahihi.
Neema. Unahisi nitakuwa nimekosea nikimleta mpinzani wa Queen? Maana wakati mtetezi anatoa dao hapa naona ilikuwa imwingii Queen peke yake. Tuzime taa?
Kabla hatujazima, mimi nataka tuomze. Kuna watu wengine mimi nilikuwa naangalia macho, naangalia sura. Zainab. Kwema.
Kwema.
Vipi na wewe swala? Inani nakuona uko unakata jicho alafu kichwa kiko mbali, unawaza nini?
Hamna, siwazi, ila nawaombea kwa maamuzi waliochukua, maana swali hilo ni zito, kwa kuwa mwanamke wake anasema huwa anakuja kumtembelea mtoto wake, baada ya siku mbili tatu anaenda.
Wivu.
Wewe sio kuweza.
Mimi singeweza.
Usiharibu, umeambiwa.
Hawezi kuharibu, hawezi kuharibu, hawezi kuharibu.
Umeambiwa usiharibu. Hawezi kuharibu hata hivyo.
Queen amekwisha sema liwalo na liwe. Taa yake bado inawaka. Naomba tuzime taa, kama yeye atazima na kama kuna mwingine atazima, tutakwenda kuona sasa, si ndio?
Yes.
Jamani, mko tayari? Mko tayari?
Twende!
Mko tayari?
Twende!
Zima taa, zima taa.
Zima taa, zima taa, zima.
Haya.
Ha.
Taa zinasemaje? Taa zinasemaje?
Huku bwana, huku kote mimi naona hai.
Taa zinasemaje? Kwani mbona bado umewasha taa? Taa zinasemaje?
Taa zote ziko on jamani.
Kwenye giza hili. Au tuhesabu? Hebu tuhesabu jamani.
Tuhesabu, tuhesabu. 3, 2, 1. Yeah, yeah.
Hey! Woo! Hey! Bwana, kama umefurahia kilichotokea sema woo!
Yes.
Queen,
Be.
hongera sana. Lakini huyu bwana hatujamsikia akizungumza.
Asante.
Tulia, tuna swali letu hilo. Sawa eh? Naomba tumuulize jamani wenyewe, anzeni mmalize.
Je, upo tayari?
Mimi nipo tayari kabisa.
Oyo.
Maisha yangu juu juu, moto wa kifuu, bila wewe siwezi.
Hey, hapa sala.
Amna kitu nachofanya unakosea,
Hey.
Hey!
kila kitu naona unapatia.
Hey!
Kuna muda nashindwa kuelewa, mapenzi ndo yamenizidia.
Hey! Hello!
Hello, Mr. Right, kila kitu naona uko right.
Hey. Oh.
Hello, Mrs. Right, kila kitu naona uko right. Hello, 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 Mr.
Hey.
Right. Hello, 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 Mrs.
Oh.
Right. Hello, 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 Mr. Right. You be number one in my life. In my life, you're my sunshine.
Hey. Oh.
In my life, you're my right. In my life, you're my
Hey.
Hey!
sunshine. In my life, you're
Yo.
Once again sema woo!
Leo naona ni tunatoka bebe anapata bebe, afu akitoka bebe anakuja mwingine anapata bebe, si ndio?
Alafu leo baby mama anapata baby daddy.
Yeah. Hey. Nimeipenda hiyo. Yaani kwanza
Umependa hiyo?
Garabi.
kila mtu amekuja na wakwake.
Eh.
Hakuna wa kusema mbona wewe ulikujaga na huyu, mbona hivi. Wote wamekuja na liwe.
Wanasema ni walo.
Garabi.
Yes.
Hebu Queen njoo mara moja. Samani.
Queen.
Queen ya.
Aha. Naenda kumpa habari za Unguja.
Naomba Queen kamfute jasho mumeo.
Moyo unaruka juu juu, ukikuona unafurahi, sababu we number one.
Jamani sema woo!
Mbayo wewe njoo nikutume upeleke salamu kwa yule, mwambie nampenda.
Wewe, wewe. Hey.
Hey!
Bila yeye siwezi slow.
Neema.
Jamani, jamani. Mimi nikimwangalia kuanzia Queen kwanza nasikia furaha sana kwa sababu Queen kila episode anakuwa kweli macho yake yako wazi, anafungua mpaka macho ya rohoni. Ila leo sasa kiu yake imeweza kupata.
Nafikiri tuna kila sababu pia ya kumshukuru mtetezi.
Imeweza kupata sana
Mtetezi tunaona kabisa kwamba ulikuwa unatakiwa kuwepo hapo. Yes, lakini pia daktari asante sana kwa kumwambia kwamba kuna mambo ya Unguja kule, mtoto wa pwani na vitu kama hivyo. Yes, huyu Queen tulikuwa tunampoteza lakini Queen amerudi kwenye right track. Basi mimi naomba mniruhusu niwatambulishe kwenu Mr.
kabisa. Miss Right!
and Mrs. Neema wanaenda wapi?
Jamani, kwa kuwa sisi tunawapenda sana ma Mr.
Maisha yangu juu juu, moto wa
na ma Mrs. Right wetu wa hapa, tunawapeleka hapa moja kwa moja kwenye booth ya Freme wakapate zawadi zao kama kapo. Tunaomba tuwaondoe kwa kelele, fujo, shangwe zote.
Hongereni sana, bye bye.
Yes!
Amna kitu nachofanya unakosea, kila kitu naona unapatia.
Hey.
Kuna muda nashindwa kuelewa, mapenzi ndo yamenizidia.
Oya, anaacha upako. Hey!
Hello, Mr. Right, kila kitu naona uko right.
Jamani. Jamani.
Hello, Mrs.
Majirani hao, majirani hao.
Right, kila kitu naona uko right. Hello, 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 Mr.
Oh!
Right. Hello, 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 Mrs.
Yes.
Maisha yangu juu juu, moto wa kifuu, bila wewe siwezi.
Hey, hey.
Amna kitu nachofanya unakosea, kila kitu naona unapatia.
Mheshimiwa, chukua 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 mkeo.
Aya, inatosha jamani, inatosha, inatosha.
Kuna muda nashindwa kuelewa mapenzi
Sofia, basi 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 basi
Inatosha jamani,
yamenisikia.
basi.
inatosha.
Hello, Mr.
Ho!
Right,
Aya, huko tu.
Hello.
Hey.
kila kitu naona uko
Makofi
Haya, muondoke sasa.
right.
kwao jamani. Nendeni jamani, nendeni jamani.
Hello, this is right.
Yeah.
Kila kitu naona uko right. Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs. Right. Hello, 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 Mr. Right.
Oya, sema woo!
Kama unatumia antena bwana ni 161, lakini kwa wale wanaotumia dish ni 401. And of course usisahau kudownload application yetu pendwa kabisa ya StarTimes On ili uweze kutuona hapa kila siku za Jumamosi kuanzia saa 4 usiku kwenye stage ya Hello Mr.
Star Times on.
Right.
Tunaenda break, lakini naomba tukirudi mimi nina jambo la